Meja Abduli Mingange huyo akiwa anazungumza na ametapika nyongo kweli kweli, akiwa anasema moja ya changamoto kubwa, kwanza hawaaminiwi wazawa, lakini hawapewi vile ambavyo wanavihitaji kwa wakati, lakini tatu, wachezaji huwa wanawachukulia poa pia makocha wazawa. Hayo ni maneno ya Meja Mingange, umemsikia eh?
Wachezaji.
Na ametolea mfano kwa wachezaji wakubwa, amesema amewafundisha Abdalla Heri Sebo, amemfundisha Mudathiri. Anasema kujitoa kwa Mudathiri anavyojitoa Young Africans sio ambavyo alikuwa anajitoa akiwa Azam akiwa naye.
Na ni kweli. Na ni kweli. Hilo inaonekana. Na hata unajua akiwa Azam kuna wakati watu washamwambia ni mzee. Mpira ameisha. Ukumbuki? Akiwa Azam, lakini anapokiwasha Yanga utafikiri sio yule ambaye aliambiwa ni mzee akiwa na Azam FC. Unajua uzuri amezungumza wenyewe. Na ni vitu ambavyo tulikuwa tunavijadili mara nyingi hapa, pengine watu wanaona kama tunawasingizia viongozi wa hizi timu. Kutokuaminiwa ni changamoto namba moja ambayo ni kubwa sana. Kwa mfano Simba imewahi kuwa na Juma Mgunda akiwa caretaker. Aliwafundisha mpaka kaingia hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini kwenye hatua ya makundi Simba hakumpa nafasi Juma Mgunda aiongoze timu iende kucheza hatua za makundi, na alishinda kwa 100% ya matokeo yake kwenye hatua za awali zote. Wakaenda kumleta Robertinho. Mechi yake ya kwanza ya kimataifa away alifungwa na Horoya. Nakumbuka eh?
Ndio.
Akapoteza mechi mbili dhidi ya Raja, dhidi ya Horoya, zote mbili akafungwa. Simba wakaanza kushikamana, tumsapoti, tusapoti, tusapoti, wakafuzu kwenda hatua inayofuata. Pengine Mgunda angepewa nafasi ya kuendelea kuiongoza Simba, angefanikiwa kuiongoza vizuri hatua ya makundi na mpaka pengine ingefanikiwa kufika hata fainali au kufika kwenye level nyingine yoyote ile kubwa barani Afrika. Na hapo angetengeneza CV ya Mgunda na angekuwa miongoni mwa wale makocha bora pengine barani Afrika kwa sasa ambao angekuwa na windo na vilabu vikubwa. Charles Boniface Mkwasa Master amefundisha Yanga kwa nyakati tofauti tofauti, lakini hajawahi kuwa na matokeo mabovu. Hajawahi kuwa na matokeo mabovu. Ila anapewa ile timu kwenye kipindi fulani cha mwezi mmoja, miezi miwili, anatafuta kocha mwingine analetwa, yeye anawekwa tena pembeni. Pengine angepewa nafasi ya kuiongoza Young Africans ambao ni timu kubwa Tanzania, pengine angekuwa miongoni mwa wale makocha kubwa bora barani Afrika kwa sasa, kwa sababu angefanya vizuri na Young Africans. Maana timu zingine zingemtazama na kumchukua kuona anaweza kuja kwenda kuofa kitu gani. Lakini akikaa na timu kwa muda fulani anaitwa kocha.